Kaka, kombe langu mimi na sio langu mimi, ndio bingwa mtetezi wa makombe yote mawili, aidha FA ama ligi kuu, na makombe yote ninayo. Na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa wale viumbe wale vibaka walikuwa wanaongoza msimamo wa ligi, nilikuwa na watu lini hawa? Lakini tarehe 1 mwezi wa pili wale wahuni tumewakurupusha.
Wanasema umecheza na timu dhoofu kwenye ligi, ipo nafasi ya 15 leo.
Msimu uliopita tulikuwa na wadunda kina KMC kina Jibuti kwenye ngazi ya kimataifa. Mtoto wa Mudi huyu huyu alikuwa anacheka, mimi napiga vibonde. Tarehe 5 tukakutana Benjamin Mkapa, njoo wewe uliokuwa bora. Yeye mwenyewe nikamweka kwenye kundi la vibonde kwenye boksi langu, nikamdunda 5. Nikaenda nikafukuza benchi zima la watoto wa Mudi. Tena bora wenzani nilikuwa na wadufu walikuwa wafukuzi kocha, wao walimfukuza mpaka na kocha usiku wa manane. Kulikuwa kuna kocha alikuwa anaitwa Robert na jina jepesi kama mgogo. Kwa mtoto wa Mudi huyu mwambieni mwezi wa 3, wala hata sio mbali. Tarehe 8, tarehe za mwanzo ndio itakwenda kuonyesha kabisa mtoto wa Mudi hivi kwa mechi zile za kimataifa za kombe la shirikisho, kombe la Luza. Hivi ameingia kihalali au kwa njia ya ukinyemba?
Wanasema kesho wanarudi nafasi yao, umewashikia tu.
Ndio maana wakati naongea nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, nimesema naomba kesho marefari wawe fair. Mtoto wa Mudi ukiwafuatiliaga sana mechi zao, mpira ukiwashinda wana mambo mawili, aidha kubwagia ukinyemba ama kwenye dakika zile ziende, unakuta kwa mpira sindakwa ushie dakika 90. Siku wamepata matokeo mazuri zinaongezwa dakika 3, na kisha dakika 3 pia mpira umeisha. Siku limekamatwa limepelekewa ulimi huu ulimi ndala, zinaongezwa dakika 7, na kama hali bado mbaya zinaongezwa dakika 10, mpira itakuwa uishe dakika 90, zinakwenda mpaka dakika 102. Kwenye mechi ile ambayo iling'oa na viti pale, dakika zimeongezwa 7, mpira ukaenda mpaka dakika 102, ndio mchukua ya timulia na vitu.
Wanasema hata wewe na USM Alger ziliongezwa lakini hukufanikiwa. Kwa hiyo tatizo sio dakika, tatizo
Nimekwambia mechi ya MC Alger ya watoto wa Mudi, wakatae wakubali ile mechi wametubwagia ukinyemba, kwa sababu ile mechi watoto wa Mudi walikuwa wanavuta picha kama light ningeshinda, nilikuwa nakwenda kugaragaza kwenye msimamo wa vilabu bora barani Afrika, nilikuwa nakwenda kukamata nafasi ya 5. Watoto wa Mudi ndio inatubwagia ukinyemba. Watoto wa Mudi na mambo ya ushirikina, waache uchawi hapo, waone sasa, wategemea wao akina Debora waliosajili kwa njia za kawaida, au Mpanzu ambao amepigwa, unaambiwa amalize amenipalia huu.
Watoto wa Mudi hao.
Sema mimi na jacket waterproof. Unaona jacket waterproof. Hapa waniwezi. Yaani hapa nakohoa hapo namwambia babu ananiloga watoto wa Mudi. Nikipiga hivi nishakaa sawa. Waambieni watoto wa Mudi.
Bwana, Mzize Azizi, nani ambaye viongozi wanaweza wakamuuza na Yanga ikaendelea kubaki kwa imara?
Nikwambie ukimwona mara kwanza mimi sijawahi kuona mali ya serikali inauzwa. Wewe ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa?
Wewe mali ya serikali nani?
Mali ya serikali huku Yanga hii ni serikali, na wachezaji waliokuwa pale ni wachezaji wa serikali. Sasa ukiangalia hata bendera ya nchi na nguo za Yanga, huwezi kuona vidoa vyekundu, lakini nenda kwa watoto wa Mudi nguo zao, huwezi ukajua kama ni Watanzania ama ni wakimbizi. Hebu vuta picha kitambani nilizovaa mimi kichwani, kuna doa jekundu huku kichwani, kuna doa jekundu huku.
Bwana kweli wewe
Twende kwa watoto wa Mudi, nguo zao nyekundu. Nchi yetu sili mwagadamu hapa, mpaka najiulizaga watoto wa kufikia hao walitoka nchi gani hawa? Kwa taarifa nilizokuwa nao na takwimu zimo, watoto wa Mudi walisaulika na Waarabu, sio kwao hapo.
na nani auzwe sasa kati ya Mzize na Azizi?
Aya, nani kati ya Mzize wote wana nikwambia kitu, hakuna anayeuzwa, hakuna anayeondoka, wote wanakwenda kama kuuzwa. Kuna timu ilifikaga milioni 900 kwa Aziz Ki, dirisha hili ile kubwa iliyotoka juzi hapa. Aziz Ki kuna timu ilifikaga milioni 900, viongozi akagoma. Kwanza la kwanza kabisa viongozi wao anamuuliza mchezaji, unataka kwenda unabaki? Mchezaji mwenyewe kila kiangalia huko mbele mbele kwa kuelewi, anakwambia bora nibaki from to Tanzania. Hivi.
Wangekuwa watoto.